Tumeshuhudia upokeaji wa meli hii ya Fridtjof Nansen ambayo ipo kwa ajili ya kufanya utafiti wa mazao ya baharini. Meli hii ipo kwa muda wa wiki 2 sasa na tunategemea itakaa wiki 2 nyingine kufanya utafiti wa viumbe maji ambao tuko nao katika bahari yetu hii ya maji ya Tanzania ambayo inajumuisha Tanzania yenyewe pamoja na visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Hii ni moja kati ya kazi muhimu sana kwa matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilijadili kwa muda mrefu, tukilisubiri kwa muda mrefu, kuwa na tafiti ambayo itaweza kuonesha kwanza ni viumbe wa aina gani ambao tuko nao baharini, lakini idadi ya viumbe ambao tuko nao baharini, kwa sababu kama ambavyo tumesikia tuna kila siku na tunashuhudia kwamba tunatumia au tunavua samaki ambao wako baharini bila kujua kiwango ambacho bado kipo baharini, lakini bila kujua ni aina gani ya samaki ambao wako baharini. Tumeona na tumeshuhudia katika meli hii wanafanya tafiti ya viumbe mbalimbali ikiwemo dagaa kwa maana ya anchovy ambao linavuliwa kwa wingi sana katika bahari hii ya Tanzania, katika maji ya Tanzania, na ni moja kati ya potential kubwa iliyopo katika bahari, lakini pia ni moja kati ya bidhaa muhimu ambayo inaweza kuleta mafanikio makubwa ya kiuchumi.
Naitwa Immaculata Suarez Semesi, ni meneja wa Marine Parks Tanzania. Leo hii tumekuja kushuhudia tukio la muhimu sana. Kama wizara tunavyosimamia sera na utendaji kazi wa sekta ya uvuvi, tunahitaji kufanya tafiti ili tuweze kusimamia rasilimali za uvuvi tulizonazo. Kwa hiyo tukio letu la leo hili ni muhimu kwa sababu chombo hiki kilicho hapa mbele yetu siku ya leo ni chombo mahususi ambacho kinafanya tafiti katika maji yetu ya ndani na ya nje ya kutuonyesha ni rasilimali gani zilizopo na hali ya bahari ilivyo. Yaani kwamba je, maji yetu yako salama au si salama, na wale viumbe ambavyo tunawavua na viumbe ambavyo vinalisha mazao ya samaki, je, viko katika hali gani? Kwa hiyo tukipata taarifa hizi mahususi kuhusu hali ya mazao ya uvuvi, inatusaidia sisi katika kusimamia zile sera na sheria tulizoziweka katika swala zima la kusimamia sekta ya uvuvi na uchumi wa bluu kwa ujumla.